Presser that I'm giving, and I've not gone for the mainstream media, but I've gone for the Gen Z media because hii ndio inapeperusha kupeperusha. Saa hii hata hii ndio inashinda hata mainstream media kwa sababu sasa nyinyi ndio mko na following kubwa sana. Now I have the following to say. First of all is to condemn whatever happened, and I have this one to say. And this is the reason why I'm saying this is because Peter Salasya should not be treated like as somebody who is a very useless person. I'm an equal person and who has a very big following in this country. Right now, I'm known across this country, and I can be treated like among the top 10 politicians who are very powerful in this country, who can call shots. Peter Salasya is among them. And I want to say this in regard to what happened. And I want to remind the people, more so those goons of ODM who fought me, because I remember that day I went there to watch football. I didn't anticipate that there's going to be fights left, right. But football brings Kenyans together, and we were there. And they chased me, and when they chased me, I was surprised that they were beaten because they chased a blessing and left behind maybe the bad omens behind. Anyway, let's continue now. Uhuru called Raila Kihi. Raila supporters or Luos did not beat him. Instead, it led to handshake. Number two, Raila called Uhuru Mlevi wa Bangi. Uhuru supporters or Kikuyu people did not beat Raila. Instead, it led to my brother. Ruto called Raila Muganga, Mchawi, Vitendawili. Raila supporters and Luos did not beat Ruto. Instead, it led to bread-based government. Raila called Ruto Mwizi, Muuaji, land grabber, most corrupt person in Africa, but Ruto supporters did not beat Raila. Instead, we have my senior brother. Raila is a statesman and can only lead all Africa as AUC chairman. Salasya just called Raila conman and lying to Luhya Nation for his stomach on TikTok, and is being hunted down like a rat and beaten by Raila supporters when going to watch an international match between Kenya versus another African nation, Gabon. Raila said many things to Kibaki. We know how it ended. Gachagua said many bad things to Uhuru, and we all know now that what is happening in the backyard. Ruto said many things to Uhuru, including lazy, dynasty, etc., Cerelac, and we know how they ended after Hague. Why did this meeting start way back so that we know that the norm? So the one for PK Salasya has become the most gross to Luos and Raila supporters to warrant beating and embarrassing ourselves in front of visitors. Raila supporters and goons beating Salasya because Salasya has said Raila time is over and he has been cheating Luhya people for his stomach, is being equal to the young men and women abducted when they put people in coffins. Were it that Raila could have been president of Kenya, he could do worse than abduction. Political intolerance must stop. Thank you.
Now Mhesh, niko na swali. I would like to know pale Nyayo kuliendaje juu kuna watu ambao wanasema ni wewe ulianzisha vita, sijui ulianza kutusiana. Now let's hear from you because you are there, you know what happened.
First, mimi nilienda that day, mimi nilikuwa peke yangu. I was just alone with my friend, just a small guy called Jemo, rafiki yangu sana, with my driver. So tukaenda pale, sisi tukaingia. Wakati kuingia pale, sikuwa na chochote, nilikuwa nimevaa sports, so I didn't carry anything. So wakati nilikuja, watu walianza tu kuniwarn kwa entrance. Na watu walikuwa wanaoniona walikuwa pia walikuwa wamejipanga, na wale walikuwa na zile jackets zimeitwa FKF, wameandika FKF stewards. Na it's like hao ndio walikuwa wameifanya ni kama ni at stewards ni wale watu wa kupatiana direction, but ila hali wao ndio watu ambao walikuwa wamejiweka ndio wani direct wanipeleke wenye goons walikuwa. Sasa hao jamaa wananipeleka, alafu something so funny, wale ambao nilianza nao ndio wale ambao walinifikisha huko, ndio walinitoa mbio na wakanipiga, na wengine sasa wakajoin pale. So it was a planned thing.
Now, maybe two questions from me. Number one, how bad was it? And number two, kuna videos of course you post on Instagram, and a lot of people wamekuwa wakisema, oh, umelipa watu, maybe you can also address that.
Mimi Peter Salasya, watu wanapenda mimi Kenya yote. Na unajua kitu ambayo imeelicit kama Luhya people is because people who attacked me, they were the same, yani walikuwa wanaongea the same accent.
Accent moja wakijua accent, kuna accent.
Yo, washa microphone.
Mko sawa?
Yeah.
Sawa kabisa.
Haya.
Haya.
Tunataka kwanza, si ndio? Haya. Haya. 1 2. Si ndio?
Action.
So nianze na introduction. Haya. 1 2.
Kuna shida?
Haya.
Eh? Songe nyuma kidogo.
Ama nisonge nyuma.
Songa nyuma kidogo.
Hapo.
Na msisonge, bakini hapo haki ndo kila mtu apate nini. Tunataka kila mtu apate content. So, jaribu ku
Hizi microphone zinafaa kuchukua sound.
Ni yangu.
So msiniambie nikae huko.
Sasa hii leta.
Hiyo ndio nimesema, hiyo ndio maneno ambayo nimetumia. Sasa mimi nataka nikuje kwa ukarimu sana niwaulize, mnataka nikicorrect Raila wenu huyu ama Mungu wenu huyo, nimcorrect kwa njia gani? Nimwambie nitakuwa nainama chini napiga magoti, alafu namwambia wacha kuchukua kudanganya Wakenya ama kufanya kama wewe ndio umeshikilia akili zao. That is what we say.
And some people feel you did wrong kumuita conman. Are you ready to apologize? Na wanasema uapologize.
Now, conman. Hata mimi ukiniita conman, if I have something to substantiate, political conman, am I the first person to talk about political conmanship? Raila nani alisema the Lord of Poverty? Nani Duale? Si alisema the Lord of Poverty? Si alikuwa MP? Mbona hakupiga Duale? Wanataka kupiga mtoto mdogo mimi Peter Salasya. Eh? Na wajui mimi ndio kingpin ya Waluhya. Mimi ndio kusema Waluhya na vijana wote. Hata saa hii wanaweza niendorse kuwa the Traore wa Kenya saa hii. Alafu wanapiga mimi Peter Salasya. So we as young people, maybe let me come back to your question. You say that I cannot apologize for calling him conmanship. Because mimi nilikuwa kwa maandamano ya sufuria. Nilikuwa kwa maandamano ya sufuria hapo KICC. Pale nilikuwa kwa maandamano ya KICC na nilikuwa na kinyasa. Walitupiga pale. Wakati tulienda pale na walituita ati ya kwamba tunataka kwenda, and I can remind the Kenyans. Wakati tulienda tukauliza Mheshimiwa Raila ya kwamba unataka nini, what is the end game? Akasema anataka kwenda kwa mazungumzo na Ruto. Si ndio? Pale tukiwa pale Karen. Sasa wakati pia alienda kwenda kwa maneno ya kusign mambo ya AUC, mbona angesema kwamba his brother ametuita, amesema ati ya kwamba twende tusign, anataka niende nisimame kiti cha AUC. Alituita kwa sisi wenye tulisimama naye. That is nayo ni kukoni watu kipolitical. Aya, mambo mengine ya pili, sisi wakati tulikuja hapo maneno ya political conmanship, wakateka advantage ya Gen Z movement, akapeleka expert, akaita watu wake wa ODM experts. Unaelewa? Sasa akaacha sisi watu wa chama chetu cha DAP, ndani Jubilee, na tulikuwa na kwa Azimio tulikuwa na Wiper, akatuweka kwa mataa. Did he ask him anything? Sio ni political conmanship? Sio ni alafu mimi nikasema, anasema hadi sasa consultation, consultation, consultation. Na mimi nikasema tu kweli, asha already sign mkataba. Hii ni kudanganya wananchi wa Kenya. Sasa na nikasema hebu ngoja tu. Na hii kumaliza na siku mbili kabla ameenda kwa, na anasema naenda kusimama kusema MOU. Sasa mimi nauliza, nikisema hiyo ni political conmanship, hiyo ni shida ama si shida? Na mnanipiga. Mnataka nifanye nini?
Mheshimiwa.
Yes, mimi nitakuja nimwambie kama juzi watu tulikuwa tuna expect aongee mambo ya majority leadership yenye ya court ili announce katika National Assembly, si ndio? Mbona ajai address hiyo maneno, aseme Azimio tunataka tupatiwe what belongs to us. Sasa which means that is not serious with looking for the leadership. Unaona hiyo maneno? Sasa mimi nataka niulize, nataka kupiga chini magoti kuuliza wale watu ambao walinipiga chini, walinipiga mimi. Wakati nitakuwa kuanzia leo, kwa sababu we are not stopping at any given point, because this is the time that people need to know the truth, and no one enjoys the autonomy of goonism. Sasa mimi nitakuwa napiga chini magoti, alafu napiga hivi, alafu namwambia ukweli, nitakuwa napiga hivi magoti hivi. Unaona?
Alafu namwambia wewe Raila Amolo Odinga, sikiza venye tunakuambia kwa heshima, kwa sababu tukisema hivi wanatupiga, lakini tuacha lazima sikia ajue pia Wakenya wamechoka. I think that one is okay.
Bana, hakuna nini mwavuli.
Watu
Yangu ishakuwa affected. Kaka naye angetafuta mahali.
First of all walikuwa wanaongea accent moja, na ulisikia Gaucho na timu yake. Gaucho ni mtu mdogo sana, siwezi ongea hata mambo yake, anataka pia nimuongeleshe. Na huyo MCA wa Korogocho na hao wengine. Kwanza MCA wa Korogocho alinipiga ngumi hapa. Hey, MCA nikikupata tu na siku moja naweza piga wewe, lakini mlikuwa wengi. Mlikuwa wengi hiyo siku. Mkanishika mkanifinya. Kwa hiyo siku nilikuwa na kazi mbili. Nilikuwa na kazi mbili. Kuchunga vitu mbili, lakini niliweza hiyo maneno hapana. So now coming to your point, ai mazee bana, hii kitu imekuwa mingi bana, mnaweza haribu kana kamera zenu bana.
Ontoa kofia kamera inyeshewe unilipie.
Kipindi ni kweli. Tena tusimame pale kwa barabara pale. As into the mambo ya tribalism. Na uliangalia watu ambao wali attack Peter Salasya ni watu ambao wako age ambao wako 40s, 39, walikuwa in 40s. Unaona? 40, 40 something wakaenda mbele. Sasa ukiangalia ni watu ambao si Gen Z ama hawana ideology ya Gen Z. So ndio mimi nataka kusema kwamba sisi vijana wadogo ambao wako pale, Gaucho ni mtu mkubwa. Gaucho ni mtu ako na miaka kama huyo MCA ni 40, Gaucho ni 40. Sasa ananishinda na anapiga mtoto mdogo ambaye amejituma. Hii mwili imepigwa. Nataka kuambia aje jamaa, nimepigwa, nimepigwa, kufika penye nimefika, nimepigwa. Na nimepigwa. Karibu niongee Kiluhya. Nilipigwa sana. Na every time na mimi kurudi hapo kabla nirudi kwa hiyo swali, kila mtu ambaye anapiga Peter Salasya huwa anakufa. If you touch my heart, I thought you will die. That's why I've never, by the way, let me tell you for your information. Since I started getting beatings in my life, I've never sued anyone in my life, by the way, or stand up and go to the court as nimepeleka mtu kotini. I've never gone to. I live for the natural justice for. But I also want them that wasizoee. Kwa kile wanasema kulia kuna le kuna kilo mkhola. Yaani ukizoea zoea, sometimes unafikiria ati Peter Salasya is very harmless. Next time ukuje maybe maneno imeharibika. Sasa coming to that point, the young people of the Luo Nation, I want to address you with a lot of, and I'm happy that I've received many videos coming on my side. Ya kwamba they don't, because what the Luo Nation they are experiencing today, they are experiencing what you call the colonization of one person, one family. That is what exactly happening. There's no any interest of the Luo person mwenye ako pale ati anaweza kuwa. Sasa angalia kama positions zikikuja. Wamechukua Mbadi, yamekuwa treasurer. Uliza watu wa Homa Bay, mmeletewa nini? Hakuna kitu ambayo imekuja. Wamechukua Opiyo Wandayi, yeye amekuwa minority leader. Badala ya kuchukua hata profesa. Profesa wamesoma huko sana kwa Luo Nation. Hakuna mtu ambaye amechukua kusoma, lakini wanachukua watu ambao yani they are their friends. So I want to ask the people, the young people of Luo Nation, stand up. Stand up. If I could, like as a young person, I fought with the euphoria ya ODM through kina Oparanya. I fought with Oparanya to get where I am today. Eh? Yani kupata penye nimefanya, I worked on my own. So I want to ask the young people from the Luo Nation, stop following Raila. Raila will never help you at any given point. Those who have died because of Raila have never gained anything at all. They die, they forget, they are forgotten. Sasa mimi nataka niulize vijana, ile movement ambayo tulianzisha ya revolution ya kuleta mapinduzi yani ya uongozi mzuri. We should not be confused by some older people, because the older people, like ukiangalia kina Kaluma, kina Millie, they know that without Raila they are done, they are nobodies, they are busybodies. The only thing that they can benefit is to shout harder, and they are on record. Opondo Omolo, Opondo Kaluma has been saying that bora ya shout Raila tosha. He is guaranteed of coming back to the parliament. Na angalia hao watu wakipata, they don't do work. Wanapotelea huku Nairobi. They are not like people like us. Every time we are on the weekend, we are coming up with initiatives, and that is what. Sasa wewe kama ni kijana, unatusi kijana mwenzako, na hiyo ndio imefanya Na nyinyi nataka niambie our young people from the Luo Nation, don't accept your community to be profiled, because as things goes like that, the Gen Z are going to profile the entire community that they don't want a change. Let us forget about mambo ambayo imeongelewa, oh, sijui nini. Sisi, we are the future of this nation. So if we allow this thing of worshiping Raila, worshiping sijui nani iendelee, sisi nchi yetu ya Kenya itaenda kupata ukombozi maybe 50 years from now, 30 years from now. And we are the only people who are going to change the politics. And we are, in fact, we had reached at the brim, the bridge. Ndio uliona the political class wameungana pamoja, because they know that if they don't ungana pamoja, they are done. So what we need to do is to unite together. Tuseme tukashifu. Sijaona hata ni Wajaluo kidogo sana ambao nimeona wakikashifu wale watu ambao wanasema kina Moshi wanaongea, wamelewa, hakuna Mjaluo yote ambaye anaweza wakashifu. Wanaongea, wanasema nilipigwa na mafans wa Gabon, wana celebrate. Na wanajui pia ndugu zangu pia wanaona na vijana wangu, pigeni kelele, pigeni kelele mpaka sasa. Nataka hii vita tunamaliza hivi. Nataka vijana wa Luo Nation watoe press statement, waseme we dissociate ourselves from whatever happened at Nyayo Stadium, si ndio? Sisi wenyewe tumetusi, hata Junet alitusi Ruto, ati Ruto wewe ni kondoo yenye haina meno. Si alitusi, si alisema, mlisikia wakimpiga. Sasa those are the conversation. No one has an autonomy of goonism in this country.
Mheshimiwa, tunaona pale Nyayo ulienda, ulisema ulienda bila security kwa sababu unapigana peaceful demo, na hata ukiangalia kule kwako mwenyewe unanga security. So after this may happen, will you check on your security as well?
Yeah, everything has changed. Everything has changed. My security, I've changed. I've changed the whole my security system and everything has changed. Sasa hivi ni national. Sasa hivi utakinisogea baba, ukinisogea. Kono we. Sasa hivi mtu asiwahi nisogea ovyo ovyo anataka kuniattack. Eh? Umesikia chenye nimesema? Nimesema saa hii hakuna kusongea mheshimiwa kwa sababu sasa kuna watu ambao wako na bad intention. And mimi I used to think Kenyans wanasema wanataka viongozi ambao wana mingle nao. Mimi wakati nilikuja, mimi sipenda kukaa na VIP. Mimi nataka nikuje nikae na wananchi wa kawaida. Sasa kama mwananchi wa kawaida mimi nikikuja pale mnipige, mnataka muone viongozi wakuja wanapresia kwa sunroof, wanafanya hivyo. Is that what we want as Kenyans? Because now everyone will fear moving closer to the hao watu, na pia mkuwe na security harassment, because me, I'm a very, and I told you, for those who have beaten me, they always die. And when they die, I cry. Because I like crying when I'm alone. I cry, then I say, oh God, why did you do that for that man? Oh, he had a family, he had what, what. So I like crying. At the moment I cry, God does things because I'm a truthful man. And I've always stood with Kenyans. I never voted for the finance bill. As their MPs of Luo Nyanza, they voted for impeachment of Gachagua. What happened after voting for Gachagua? What have they changed? Unaona? Tuendelee mbele.
Mheshimiwa,
Mheshimiwa, kuna pale, okay, apparently kuna condemn Raila is the cause of all this. Wewe ni kiongozi chake. Have you ever reached out to him? Ama kuna mpango yote? Yes.
Wewe nikuulize, tangu Raila aende AUC, ulisikia kama ameita Kalonzo, ameita kina Eugene, ameita wenzake? Umesikia? Ulisikia? Hata ametoa press statement, hata amewaita amekataa kukuja. Na ulisikia wakati koti ilisema ati wanataka maneno ya Azimio ndio majority. Ulisikia akisema na sasa sisi viongozi wa Azimio tukuje pamoja, tuongee hii maneno, turudishe nyumba yetu pamoja, we bring change in the parliament. Alafu yeye anaongea huko nje ati SHA ni mbaya, SHA ni mbaya, and yet he has the members of parliament he controls. Why can he order his members of parliament to come and do away with the SHA, with the act of the SHA that brought SHA in place? He is not that. So he's like us. So that's why I'm saying that we are not, in fact, Raila has confused me because my focus was on the key leadership huko mbele. Na yeye alikuwa kama venye alikuwa ameretire kwa politics, and as long as he's in active politics, we will tell him the truth. Akiretire.
Kama yeye ni mzee anataka heshima, awachane na siasa. Mmesikia wewe, wale vijana ambao mlinipiga, nasema mwambie baba mzee Raila ya kwamba akitaka heshima atoke kwa siasa.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa, niko na swali hapa.
No, I'm not fighting. I always say that leaders emerge. There is no anyone who will come and say, like for example today, ati wewe sasa ni kiongozi, ati wewe ni you cannot. Leaders emerge. And what we really wanted is that we wanted Raila to be the statesman. But now, what he should stop now commenting on the national issues. And I think that is the only way we are going to respect him. Sasa yeye akirespond, wacha arespondie through his members katika bunge. Unaona? Akirespondia akisema like SHA ni mbaya, we want to see the next week ameleta motion ya mtu wa ODM akisema SHA we want to remove it. That is the time we are going to respect him. But hii mambo ingine we are not going.
Sunday kuna game ya mashemeji.
Ehe.
Sijui kama unaweza because wanakuwa kuna warning pale unaambiwa.
Hey, wewe mzee unaingia kwa short sana bwana wewe.
Bwana, saa hii nimejipanga. Hakuna mtu anaweza shtua mimi.
Wewe mzee, sio wewe pekee uko hapa.
Mliona vijana, niko na vijana Nairobi hapa. Na vijana niko nao. Wakitaka ngumi tutapigwa, tutapigana.
Chunga wewe.
Wakitaka mawe tutapigana na mawe. Hakuna mtu atashtua mwananchi wa Kenya siku hii, siku yoyote hapa. Na sisi tutakuwa hapa, nitaenda event yangu niko na event ya kukutana na all 44 candidates wote kesho, alafu narudi Nairobi.
Mheshimiwa, niko na swali hapa.
Mimi siko kwa ODM na mimi walinitoa kwa chama, walinitoa kwa komiti zote. Saa hii mimi naangalia supu ya wabunge, naangalia chakula ya wabunge.
Teremsha chini kidogo.
Unaona? Walichukua vitu yote, budget wakachukua, agriculture wakachukua, wakachukua sijui nini.
Oya, udem hiyo umejaa kwa short.
Wakaniweka jikoni. Nibebee supu nipelekee watu wangu wa nyumbani, wakuja na mimi supu surely.
Ah, huyu kidogo tu chini.
And sasa chakula sasa pika huko kwa hoteli ya wabunge.
Huyu.
That's the only thing I can
Talking of devolution, we are Kenyans, we are told that devolution is done.
Yes.
Now, people watu
Wacha kuingia kwa short bro. Kuna kiherehere.
What I want to tell them that let us stop this conversation of Raila. Let us stop, let us remove things called Raila in our minds. Let us go back to the agenda. Agenda tuongelee zile policies ambazo ziko. Na tuache intimidation. Ati mtu akiongea hivi, Raila has come just to confuse us
Mimi ukiingia sitatoka.
from the key point. But the good thing is, he has known.
Tutajuana hapa hapa sana.
Anytime ata comment, tutakuwa naye. Lakini beginning today, henceforth, I'm now going to focus